Tukihesabu watu hapa ambao wamewekwa kwa CRB, si ni wengi? Si ni wengi? Kwa sababu unaenda kukopa mahali wanakulipisha riba 1000% per year, 2000% per year. 2000% per year is not possible. Nobody is going to pay. That is why Kenya iko na watu milioni 14 wamewekwa kwa CRB, kwa sababu hizi biashara ndogo ndogo zinakopa kwa mambo ya Shylock, wanakopa kwa Fuliza na Branch na Tala, na hiyo yote imesukuma wananchi wengi kwa mambo ya CRB. Nyinyi mnanielewa? Wafanyibiashara wadogo wadogo, mama mboga, hawa watu wa bodaboda, hawa wafanyibiashara wa kiosk, hawa wote wapate mahali ya kukopa pesa ya serikali ambayo iko na riba ya sawasawa, ili wasiingizwe na mashylock na hii watu wa Fuliza wasiingizwe kwa CRB. Na tunasema hivi, ili wananchi wengi waweze kujisimamia, lazima tuwasaidie wakulima, tuwape mbegu, tuwape mbolea, tuwape maji, ili tuzalishe chakula ya kutosha, mkulima apate bei ya sawasawa na pia consumer apate bei nafuu, ili tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini mashinani. Na hiyo tunasema hiyo ndio mpango wa bottom up. Tunaanza na hawa vijana ambao hawana kazi wapate kazi kwanza. Tunaanza na wale wafanyabiashara wamehangaishwa na mashylock na Fuliza, tuwapatie pesa ya biashara kwanza. Tunaenda kwa wakulima wale wanahangaika hawana maji na mbegu, tuwashughulikie kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha kwanza. Hiyo ndio story ya bottom up. Tuanze na hawa wangwana jobless, tuwashughulikie kwanza wapate kazi. Tuanze na wale ambao biashara yao imesambaratika kwa sababu ya Fuliza na mashylock, tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao kwanza, na tusaidie wakulima kwanza, watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa. That is the program of bottom up, my friends.